Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria Mbalimbali wa mwaka 2023, yaani The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill 2023, kusomwa mara ya pili.
Sasa namwita Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023, The Written Laws Miscellaneous Amendments Bill of 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka miwili tangu ashike nafasi ya kuongoza nchi yetu. Katika kipindi hicho ametuongoza vema na kupata maendeleo na mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya sheria. Naomba niungane na waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri katika kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru sana waheshimiwa mawaziri wote kwa ushirikiano wanaoipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yake. Aidha, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe, kumpongeza Mheshimiwa Spika na wewe Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenye viti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya Bunge letu kwa umahiri mkubwa. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia na kuishauri serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaishukuru pia Ofisi ya Bunge ikiongozwa na Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Joyce Mwihambi NDC na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano wanaoipatia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuchukua fursa hii kuwapongeza watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wakiongozwa na Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Evaristo Emmanuel Longopa kwa kuendelea kutekeleza vema majukumu ya kazi za Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwemo kuandaa mswada huu ambao ulisimamiwa kwa karibu sana na Bwana Honorius John Njore, mwandishi mkuu wa sheria, akishirikiana na waandishi wa sheria wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tunatambua na tutaendelea kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie shukrani zangu kwa kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu katika kamati. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri ya kuchambua mswada huu kwa umakini na kusikiliza na kuchambua maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioitwa mbele ya kamati na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali kupitia kwa wadau wote waliohusika na sheria zinazopendekezwa kurekebishwa imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023, The Written Laws Miscellaneous Amendment Bills of 2023, kama ulivyowasilishwa unapendekeza marekebisho katika sheria zifuatazo. Ya kwanza ni sheria ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, sura 269, Architects and Quantity Surveyors The Registration Act Cap 269. Ya pili ni sheria ya huduma za habari sura ya 229, The Media Services Act Cap 229. Ya tatu ni sheria ya bohari ya dawa sura ya 70, The Medical Stores Department Act Cap 70. Ya nne ni sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa sura ya 419, The National Leaders Funerals Act Cap 419. Ya tano ni sheria ya reli sura ya 170, The Railway Act Cap 170. Ya sita ni sheria ya taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania sura ya 277, The Tanzania Forest Research Institute Act Cap 277. Ya saba ni sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina sura ya 370, The Treasury Registrar Powers and Functions Act Cap 370. Na ya nane ni sheria ya bodi ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148, The Value Added Tax Act Cap 148. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu tisa. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la sheria inayopendekezwa kutungwa na namna ambavyo sheria mbalimbali zimerekebishwa katika mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili inapendekeza marekebisho katika sheria ya usajili wa ubunifu majengo na wakadiriani majenzi sura ya 269, ambapo kifungu cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha tafasiri ya misamiati mbalimbali iliyotumika katika sheria hiyo na kuongeza tafasiri ya baadhi ya misamiati ambayo haijatafasiriwa katika sheria hiyo. Kifungu cha 4 kinapendekezwa kurekebishwa ili kupunguza idadi ya wajumbe wa bodi kutoka wajumbe 11 hadi wajumbe 9. Hatua hii inalenga kupunguza gharama ya uendeshaji wa bodi na kuendana na maelekezo ya serikali kuhusu idadi ya wajumbe inayohitajika. Kifungu cha 10 kinarekebishwa ili kuwajumuisha mameneja wa miradi katika masharti ya kifungu hicho. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kuwa taarifa za mameneja wa miradi zinatunzwa katika rejista inayotunzwa na msajili. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 12 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha masharti kuhusu sifa na vigezo na kupanua wigo kwa ajili ya usajili wa wataalamu na wahitimu katika taaluma ya ubunifu wa majengo na ukadiriaji majenzi. Marekebisho yanayopendekezwa yanalenga kupanua wigo wa fani zilizoorodheshwa na kutambua fani nyingine zinazoweza kujitokeza hapo baadaye. Kifungu cha 13 kinapendekeza kurekebishwa ili kuongeza wigo wa ushiriki wa kampuni za wazawa katika miradi inayotekelezwa na kampuni za kigeni nchini. Marekebisho haya yanalenga kuongeza ukadiriaji wa ubadilishanaji wa wataalamu na kuwajengea uwezo wataalamu wazawa. Kifungu cha 14 kinarekebishwa ili kuweka ulazima wa mtu aliyesajiliwa nje ya nchi kutimiza vigezo vyote vya usajili vilivyoainishwa katika kifungu hicho. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha usimamizi madhubuti wa wataalamu kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 18 kinapendekeza kurekebishwa kwa kuweka masharti yanayoruhusu wataalamu kutoa huduma za kitaalamu kama watu binafsi ili kuongeza matumizi ya wataalamu kwa umma na kuongeza fursa za ajira. Aidha, kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuipa bodi mamlaka ya kutoa miongozo ya wasimamizi wa huduma zinazotolewa na watu binafsi. Kifungu cha 36 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuipa bodi mamlaka ya kuamua na kuainisha huduma za kitaalamu zinazoweza kutolewa na wataalamu waliosajiliwa tofauti na zilizoainishwa katika kifungu hicho. Marekebisho haya yanalenga kutambua maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia yanayoweza kutokea katika fani za ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi. Inapendekezwa kurekebisha kifungu cha 37 ili kuweka matakwa ya ushirikishwaji wa wataalamu wote katika hatua zote za utekelezaji wa miradi. Marekebisho haya yanalenga kuongeza ubora, utaalamu na usalama. Aidha, kifungu hicho kinarekebishwa pia ili kuipa bodi mamlaka ya kusimamia na kudhibiti miradi ya ujenzi na kuondoa uwezekano wa mgongano wa kisheria katika mamlaka ya utoaji wa vibali na ujenzi wa majengo. Kifungu hicho kinavyosomeka sasa kinaashiria kuielekeza bodi kupokea maombi ya vibali vya ujenzi wa majengo kutoka kwa wataalamu. Kifungu cha 46 kinarekebishwa kwa lengo la kuoanisha kifungu hicho na sheria nyingine zinazoweka utaratibu kuhusu malipo ya wajumbe wa bodi. Kifungu cha 53 kinapendekeza kurekebishwa ili kuipa bodi mamlaka ya kusimamia wahitimu wa fani za ubunifu wa majengo na ukadiriaji majenzi. Kifungu kilivyo sasa kinaipa bodi mamlaka ya kusimamia wanafunzi badala ya wahitimu. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya huduma za habari sura ya 229 ambapo kifungu cha 5 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa lengo la kumwondolea mkurugenzi wa idara ya huduma za habari jukumu la uratibu wa matangazo yote ya serikali na pia kuiwezesha serikali kuwa na uhuru wa kuchagua chombo cha habari itakachokitumia kwa ajili ya matangazo kwa kuzingatia nguvu ya ushindani katika soko. Aidha, inapendekezwa kukifanyia marekebisho kifungu cha 38 kwa madhumuni ya kuongeza haki na ya uhuru wa maoni. Mswada unapendekeza marekebisho kwenye vifungu vya 50, 51, 53, 54, 55, 63 na 64 kwa madhumuni ya kuweka adhabu tafifu kwa makosa yatokanayo na ukiukwaji wa sheria hii, kuwafanya wanahabari kujirudi na kufurahia kazi zao. Aidha, mapendekezo ya marekebisho ya vifungu hivyo yanakusudia kuondoa adhabu kwa wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo hiyo ya uchapishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya bodi ya dawa sura ya 70 ambapo kifungu cha 6 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuweka mwongozo na ufafanuzi kuhusu upatikanaji wa wajumbe wa bodi ya taasisi hiyo. Mwongozo na ufafanuzi huo utasaidia kuleta ufanisi katika bodi kwa kuleta uwiano thabiti wa bodi na kuhakikisha utekelezaji bora na madhubuti wa bohari ya dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 5 ya mswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa sura ya 419 ambapo kifungu cha 6 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya kwa lengo la kuboresha masharti kuhusu mamlaka ya rais kutoa tangazo la kifo cha kiongozi wa kitaifa au kiongozi mahususi aliye madarakani. Marekebisho hayo pia yanampa mamlaka kiongozi mahususi aliye madarakani kutoa tangazo la kifo cha kiongozi mahususi mstaafu. Vile vile marekebisho haya yanakusudia kutoa mamlaka kwa rais kutangaza tarehe ya maziko ya rais aliyefariki akiwa madarakani kuwa ni siku ya mapumziko. Lengo la mapendekezo haya ni kuweka bayana na kutofautisha mamlaka zinazopaswa kutoa matangazo ya vifo vya viongozi wa kitaifa na viongozi mahususi. Vifungu vya 9 na 10 vinapendekezwa kurekebishwa ili kutoa mamlaka kwa kiongozi mahususi aliye madarakani kutoa tangazo la kifo cha kiongozi mahususi mstaafu. Lengo la marekebisho haya ni kutambua utaratibu unaotumika sasa, ambapo pamoja na kwamba sheria imemtaja rais kama mamlaka ya kutoa tangazo la kifo cha kiongozi mahususi mstaafu, matangazo ya aina hiyo kwa kawaida yamekuwa yakitolewa na viongozi mahususi walio madarakani. Kifungu cha 11 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza wajumbe katika kamati ya kitaifa ya mazishi kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa mazishi ya viongozi wa kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii pia inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 12 ili kumtaja waziri mwenye dhamana na masuala ya uratibu wa shughuli za serikali, waziri mwenye dhamana na masuala ya sheria na waziri mwenye dhamana na masuala ya viongozi wastaafu kwa wajumbe wa kamati ya kitaifa ya mazishi. Aidha, kifungu cha 13 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza idadi ya wajumbe wanaounda kamati tendaji. Lengo la marekebisho haya ni kuimarisha utendaji wa kamati hiyo katika kushughulikia masuala yanayohusu vifo vya viongozi wa kitaifa au viongozi mahususi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 17 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kutoa mamlaka kwa kamati ya mazishi ya kitaifa kuamua muundo wa makaburi ya viongozi wa kitaifa au viongozi mahususi. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha uwepo wa mfanano wa makaburi ya viongozi wa kitaifa na viongozi mahususi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 18 cha sheria kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuhamisha sehemu ambapo jeneza la kiongozi wa kitaifa limewekwa kwa ajili ya heshima za mwisho kutoka Dar es Salaam na kuwa Dodoma.
Lengo la marekebisho haya ni kuainisha masharti ya sheria hii na sheria nyingine zilizohamisha makao makuu ya serikali na kuelekeza shughuli za serikali kufanyika Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya sita ya mswada inapendekeza marekebisho kwenye sheria ya reli sura ya 170, ambapo marekebisho ya ujumla yanapendekezwa kwa kufuta maneno authorized employee na badala yake kuweka maneno authorized officer ambayo yamekwisha tafasiriwa. Sheria ilivyo sasa haina tafasiri ya maneno authorized employee, hivyo kuleta utata wa maana. Marekebisho yanapendekezwa kwa lengo la kuanisha tafasiri hizo katika sheria na kuweka maana sahihi iliyokusudiwa kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa sheria hii. Mswada unapendekeza pia marekebisho ya ujumla kwa kufuta maneno Railway Infrastructure Fund na badala yake kuweka neno Railway Fund. Marekebisho haya yana lengo la kupanua wigo wa mfuko kwa kuhakikisha kwamba fedha zinazopatikana zinatumika kwa ajili ya kuendeleza sekta ya usafiri wa reli kwa ujumla, tofauti na ilivyo sasa ambapo tafasiri inahusu miundombinu ya reli pekee. Kifungu cha tatu kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza tafasiri ya baadhi ya maneno ambayo hayakuwa yametafasiriwa na kuongeza tafasiri ya misamiati mipya inayotokana na marekebisho yanayopendekezwa ili kutoa ufafanuzi wa maneno hayo kama yalivyotumika katika sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha sita cha sheria hii kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka masharti yanayoiruhusu shirika la reli kuingia mkataba na makubaliano na watu na taasisi mbalimbali ili kutekeleza miradi mbalimbali ya miliki, real estate. Kwa sasa shirika hilo halina mamlaka ya kisheria ya kutekeleza miradi ya aina hiyo. Lengo la marekebisho haya ni kulipa shirika la reli mamlaka ya kutekeleza miradi ya miliki na kupanua wigo wa kazi za shirika hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, inapendekezwa pia kuongezwa vifungu vipya vya 9A kubwa, 9B kubwa na C na 9C kubwa kwa lengo la kuainisha masharti yanayohusu uendeshaji huria wa miundombinu ya reli, open access. Chini ya utaratibu unaopendekezwa, waendeshaji binafsi, yani independent operators, watapata fursa ya kutumia miundombinu ya reli kwa ajili ya kutoa huduma za uchukuzi wa reli ama kwa matumizi yao binafsi au biashara. Kwa mapendekezo haya, shirika la reli kama mmiliki wa miundombinu yote ya reli nchini litakuwa na mamlaka ya kutoa vibali kwa waendeshaji binafsi, na kwa upande mwingine mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu, yani LATRA, itahusika katika usimamizi na udhibiti wa masuala yote ya kiuchukuzi ikiwemo kutoa leseni kwa waendeshaji binafsi. Aidha, inapendekezwa kuongezwa vifungu vya tisa. Lengo la kuongeza vifungu hivi yanalenga kuondoa utaratibu wa mikataba ambao shirika limekuwa likiutumia kwa sasa kwa kuwa umeonekana kutoleta tija stahiki. Vile vile masharti mapya chini ya vifungu hivyo yatasaidia kuimarisha ulinzi wa kisheria na kuendeleza sekta ya uchukuzi wa reli kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 21 cha sheria ya reli kinapendekeza kurekebishwa kwa kuongeza aya mpya ili kumpa mkurugenzi wa shirika mamlaka ya kusimamia nidhamu kwa maafisa, watumishi na waajiriwa wengine wa shirika la reli. Kwa utaratibu ulivyo sasa, bodi ya shirika la reli imepewa mamlaka ya kusimamia nidhamu kwa maafisa waandamizi, yani senior management of officers wa shirika hilo. Kwa muktadha huo, mapendekezo haya ya marekebisho yatasaidia kuondoa ombwe la kisheria lililopo sasa, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika atakuwa na mamlaka ya kisheria ya kusimamia masuala yote ya kinidhamu ya watumishi waajiriwa na maafisa wote ambao sio watumishi waandamizi, yani senior management officers. Mswada pia unapendekeza kufutwa kwa kifungu cha 23 kifungu kidogo cha pili cha tatu cha sheria ya reli kwa lengo la kuanisha masharti ya sheria ya reli na masharti ya sheria ya utumishi wa umma sura ya 298. Kwa hali ilivyo sasa, kifungu cha 23 kifungu kidogo cha tatu kinaainisha kwamba wakurugenzi wa idara za shirika la reli watatumikia shirika hilo kwa kipindi cha miaka 5. Hata hivyo, kwa kuzingatia kwamba shirika la reli ni taasisi ya umma iliyo chini ya sheria ya utumishi wa umma, kufutwa kwa kifungu hiki kidogo cha tatu kutaondoa mkinzano wa kisheria uliopo sasa baina ya sheria hizo mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 24 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa kuongeza maneno railway station or railway premises kwa lengo la kupanua wigo na kuimarisha ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli. Kwa hali ilivyo sasa, shirika la reli limeweka katazo la kulisha mifugo, kufanya shughuli za kilimo au ujenzi wa majengo katika hifadhi za reli bila kupata kibali cha shirika. Hivyo marekebisho yanayopendekezwa yanakusudia kujumuisha stesheni za reli, majengo na viwanja vya reli kama mojawapo ya maeneo ambayo shughuli zilizotajwa katika kifungu hicho hazitaruhusiwa kufanyika pasipo kibali mahususi cha shirika. Sehemu hii ya mswada inapendekeza kuongezwa pia kifungu 24 kifungu kidogo cha A kubwa kinachotoa fursa kwa taasisi na watu binafsi wanaohitaji kutumia hifadhi ya reli au viwanja na majengo ya shirika kufanya hivyo mara baada ya kupata vibali mahususi kutoka kwa shirika la reli. Hali ilivyo sasa, shirika la reli halijaweka utaratibu huo na hivyo kusababisha shirika kutumia utaratibu wa mikataba katika kutekeleza shughuli za aina hiyo. Hivyo mapendekezo yanayokusudiwa yataweka masharti kuhusu matumizi husika ya hifadhi na majengo ya shirika na kuimarisha kwa kiasi kikubwa utaratibu wa uendeshaji huria wa reli, ambao waendeshaji huria wa reli watapata fursa ya kutumia reli, hifadhi za reli pamoja na majengo ya shirika kwa kuzingatia utaratibu mahususi wa kisheria uliowekwa. Kifungu cha 29 kifungu kidogo cha pili kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka utaratibu wa mtu kuweza kupata taarifa rasmi zinazotunzwa na shirika. Taarifa hizo, isipokuwa pale itakapohitajika nakala, hupatikana bila gharama baada ya kuwasilisha maombi kwenye shirika. Vile vile kifungu cha 51 kifungu kidogo cha pili b kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuoanisha rejea sahihi ambayo masharti ya sheria yanahusika. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 68 kinachohusu mfuko wa reli kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kupanua wigo wa matumizi ya fedha za mfuko ili kujumuisha ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni pamoja na ukarabati wa mabehewa na vichwa vya treni vilivyopo sasa. Sehemu hii pia inapendekeza kuongeza kifungu kipya cha 77 A kubwa ambacho kinaweka katazo la kufanya shughuli za uendeshaji huria wa reli pasipo kupata kibali cha shirika. Aidha, kifungu hicho kimeainisha adhabu kwa wote watakaofanya shughuli za uendeshaji huria wa reli kinyume na sheria. Marekebisho hayo yanakusudiwa kulinda miundombinu ya reli hususan pale utaratibu wa uendeshaji huria wa reli unapoongezeka. Sambamba na marekebisho hayo, inapendekezwa kuongeza kifungu kipya cha 103 A ambacho kina lengo la kuweka utaratibu madhubuti wa fidia kutokana na upotevu au uharibifu utakaosababishwa na ajali katika maeneo ya makutano ya reli na barabara, yani level crossing. Kwa kuzingatia marekebisho yanayopendekezwa, shirika la reli litakuwa na mamlaka ya kuamua na kurudisha gharama zote zitokanazo na uharibifu wa miundombinu ya reli au treni kufuatia ajali zinazojitokeza. Kifungu cha 108 kinapendekezwa kufanyiwa kurekebishwa ili kuweka hitaji la taasisi au mtu kuchangia gharama za ujenzi au ukarabati wa miundombinu katika makutano ya njia ya reli. Lengo la marekebisho haya ni kuzitaka mamlaka na taasisi nyingine kuchangia gharama za miundombinu katika makutano ya reli ili kulipunguzia shirika la reli gharama ambazo ni sehemu ya miundombinu ya reli. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya saba ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania sura ya 277. Marekebisho katika sheria hii yana lengo la kupanua wigo wa kisheria wa shughuli za utafiti zinazofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania, yani TAFORI, kwa kujumuisha shughuli za ufugaji wa nyuki kama sehemu ya shughuli za utafiti zinazoshughulikiwa na taasisi hiyo. Kwa hali ilivyo sasa, shughuli zote za utafiti zinazohusu nyuki zinasimamiwa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWIRI, chini ya sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania sura ya 260. Kwa kuzingatia lengo hilo, Mswada unapendekeza marekebisho ya jina refu la mswada kwa lengo la kujumuisha utafiti wa ufugaji wa nyuki katika mswada wa sheria hiyo. Aidha, kifungu cha pili kinapendekeza kurekebisha ili kuongeza tafasiri ya maneno mapya yanayotokana na mapendekezo ya marekebisho kama yalivyotumika kwenye sheria. Vile vile inapendekezwa kufanya marekebisho katika kifungu cha 4 ili kupanua wigo wa majukumu ya taasisi kujumuisha utafiti wa ufugaji wa nyuki na kuzingatia muundo mpya wa taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 5 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuakisi muundo wa sasa wa kitaasisi na pia kuliondoa baraza, yani council, kama mojawapo ya vyombo vyenye jukumu la kumshauri waziri mwenye dhamana husika. Aidha, marekebisho hayo pia yana lengo la kujumuisha hifadhi za nyuki, yani bee reserves, kama sehemu ya maeneo ambayo yanaweza kutangazwa na waziri mwenye dhamana husika kama vituo vya utafiti wa misitu nchini. Kwa sasa waziri ana mamlaka ya kutangaza maeneo ya misitu na hifadhi ya misitu pekee kuwa vituo vya utafiti wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, vifungu vya 8, 11 na 12 vinapendekezwa kurekebishwa ili kujumuisha shughuli za ufugaji wa nyuki kama sehemu mojawapo katika shughuli za kitafiti zinazofanywa na taasisi. Sehemu hii pia inapendekeza marekebisho katika kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili kwa lengo la kuongeza adhabu kwa makosa yanayotendwa na watu wanaojihusisha na shughuli za utafiti wa misitu au ufugaji wa nyuki. Inapendekezwa kwamba mtu yeyote atakayeshindwa kuwasilisha taarifa zinazohusu utafiti anaofanya atakuwa ametenda kosa la jinai na atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi milioni 2 na isiyozidi shilingi milioni 10 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 3 na kisichozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hali ilivyo sasa, sheria inaweka adhabu ya faini isiyozidi shilingi 5,000 kwa kosa lililotendwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 10 cha sheria ambacho kinatoa mamlaka kwa taasisi kuitisha taarifa zinazohusu tafiti za misitu au tafiti saidizi za kisayansi kinapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui ya kifungu hicho yamezingatiwa katika kifungu cha 9. Kifungu cha 14 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kukidhi masharti ya sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina sura ya 370, ambapo ofisi ya msajili wa hazina ndiyo taasisi stahiki inayopanga viwango vya posho vya wajumbe wa bodi. Kwa hali ilivyo sasa, sheria imetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana kuainisha mishahara na posho za wajumbe wa bodi ya TAFORI. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 15 kinapendekezwa kufutwa ili kuondoa masharti yanayohusu mafao ya kustaafu ambayo yameainishwa katika sheria husika za hifadhi ya jamii. Aidha, marekebisho yanapendekezwa kwenye kifungu cha 22 kifungu cha 3 kwa lengo la kuainisha kifungu hicho na utaratibu wa sasa wa serikali ambapo shughuli za ukaguzi wa hesabu za taasisi na mashirika ya umma hufanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mswada pia unapendekeza marekebisho ya aya ya kwanza ya jedwali la pili kwa lengo la kupunguza idadi ya wajumbe wa bodi ili kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hali ilivyo sasa, bodi ya TAFORI inaundwa na mwenyekiti na wajumbe wasiozidi 15. Aidha, mapendekezo haya yanakusudia kuweka bayana namna wajumbe watakavyopatikana na pia kuhakikisha ufanisi wa ushiriki wa kila mjumbe kwa ustawi wa taasisi. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 8 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina sura ya 370 kwa kurekebisha tafasiri ya neno waziri katika kifungu cha pili. Lengo la marekebisho yanayopendekezwa ni kuwezesha masuala ya usimamizi wa mali za serikali kusimamiwa na waziri yeyote ambaye kwa wakati huo husika atakuwa na dhamana ya masuala ya mali za serikali badala ya kujifunga na wizara moja mahususi. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 9 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 ambapo kipengele cha 22 cha jedwali kinarekebishwa ili kuongeza kipindi cha msamaha wa kodi kwenye huduma za kukodi ndege kwa lengo la kuruhusu sekta ya utalii kuendelea kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, kwa mujibu wa kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2023, ninaomba kutoa hoja kwamba Mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Bill of 2023, kama ilivyorekebishwa kwa mujibu wa jedwali la marekebisho, ujadiliwe na kupitishwa katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa AG.